Karibu, karibu sana ndugu mpendwa katika jina la Yesu. Karibu sana, karibu sana. Wow, Mungu ni mwema, fadhili zake ni za milele. Ametupa nafasi tena tuweze kujifunza neno lake, na tutajifunza kutoka katika kile kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 5 hadi wa 8. Biblia inasema hivi: Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kama umenisikiliza vizuri nilivyokuwa nasoma neno la Mungu hapa, utagundua kuna pande mbili. Kuna kumwacha Mungu na kumtegemea Mungu. Hauwezi ukamwacha Mungu usishikamane na kitu chochote. Ndio maana amesema hivi, amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu, anayemfanya mwanadamu kuwa kinga yake. Kuna kitu gani hapa Mungu anataka kutuonyesha? Kuna watu wengi wanaweka tumaini lao katika watu fulani, labda kwa sababu wako na fedha ama kwamba wako na uweza fulani, kwamba watafanyika msaada katika eneo fulani. Sio jambo baya, lakini je, hao watu ndio unawategemea? Unategemea connection zako ili maisha yako yaendelee? Kumbuka, watu hao hawana ukamilifu pia, wanahitaji ukamilifu wa Mungu. Ndio pale unagundua kwamba watu hawa wakikuangusha, unawakasirikia, wanakuwa adui zako wa kwanza. Lakini Mungu akiwa rafiki au akiwa namba moja kwenye maisha yako, kuhusu kumkasirikia mtu, hicho kitu hakitakuweko, kwa sababu mtu akufanyie jema, akufanyie baya, haitakusumbua, kwa sababu wewe Mungu ndo amekuwa namba moja kwako, na kwamba hautegemei mtu ili maisha yako yaendelee, bali unamtegemea Mungu ambaye kutoka kwa Mungu, hata kama anahitajika mtu ili aweze kufanyika sehemu ya kukupeleka katika hatua nyingine, anaguswa na Mungu. Kwa hiyo na bado huyu mtu humtegemei yeye ili maisha yako yaende, unamtegemea Mungu. Mungu ndiyo ambaye ataamsha mioyo ya watu waweze kukupa mkono wa ushirika juu ya maisha yako kuendelea. Ndio maana utagundua Biblia inasema hivi, vitu vyote vya hapa ulimwenguni ni mali za Mungu na wote waliomo. Sasa unaweza ukaelewa, ukiwa na Mungu na uhusiano wako na Mungu, ukiwa uko mahali pazuri, umepata vyote. Tumaini lako au tegemeo lako likiwa katika mtu na Mungu ukamwacha mbali, hata huyu unayemtegemea anaweza akakuangusha saa usio sana. Kitu gani nataka kukwambia? Nataka kukukumbusha tu kwamba huenda kwenye maisha yako labda uko na fedha au kunajiona kuna watu wako na fedha, unaona ni wa muhimu kuliko Mungu. Nataka nikwambie tu kwamba hauko sawa na unajidanganya.
Ukitaka kuishi maisha ambayo ndani yake utakuwa na amani na furaha, haitoki katika fedha. Hapa Biblia inasema fedha ni jawabu ya mambo. Ni kweli kabisa. Ili iwe jawabu na hilo jawabu liwe jawabu litakalokupa amani na furaha, inategemea hilo jawabu limejibiwa pia kwa swali gani, na hilo swali limekuwa na msukumo kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mungu, kutoka kwa marafiki, kutoka kwa mazingira, au kutoka kwa Mungu. Ndio maana aliye na fedha ambao hiyo fedha imetokana na baraka ya Mungu kwa juu yake, hata matumizi ya fedha yatakuwa ni kwa ajili ya kujibu maswali ambayo yako katika kusudi la Mungu na kwa ajili ya kulipia gharama za maisha yako, na haitakuwa tofauti na hapo. Na kwa sababu hatuishi kwa kutegemea vitu, tunaishi kwa sababu Mungu yupo. Hata huyo ambaye ako na fedha anategemea fedha, bado fedha haimfanyi aishi, ila ni Mungu ndo anayemfanya aishi, kwa sababu ikiwa pumzi za uhai zitaondolewa mara, fedha haitakuwa na msaada wote. Sisemi sitafute fedha, sisemi, lakini kitu gani mimi nakitaka kwako? Biblia inasema hivi, mtu wa design atakuwa kama fukara, kama fukara nyikani. Unaweza uko na fedha, lakini kutokea katika fikra zako umebanwa, unaishi maisha yako kana kwamba fukara, kwa sababu fedha ikitokea imepungua kidogo, au kuna jambo talijaenda vizuri juu ya mambo yako yanayohusu hivyo vitu au watu unaowategemea, unahisi kana kwamba katika ulimwengu umeachwa peke yako, unakosa raha, unakosa furaha. Lakini Mungu hakutuumba tuishi hivyo. Alituumba tuishi kwa kumtegemea yeye na kumtazama yeye. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17 kwamba Mungu alimuumba mwanadamu akamwekea mazingira, akamwekea na mipaka ya makazi yake, ili tuishi kwa kumtegemea yeye, tumtafute yeye, hata kama ni kwa kupapasa papasa tukamwone, ingawaje hawi mbali na sisi. Kitu gani mpaka akasema hawi mbali na sisi? Anajua ndani yetu kuna hali za kutizama vitu, watu, lakini katikati ya mazingira usije ukamsahau Mungu. Jitahidi mara kwa mara kujitathmini kama bado uhusiano wako na Mungu uko vizuri, kama hujamwacha Mungu na kutegemea watu au vitu. Usije ukawa uko na vitu lakini Mungu akikutizama anakuona uko katika mazingira ambayo umetengwa peke yako, umewekwa katika hali ya ukiwa. Kwa nini? Unakuwa kama fukara nyikani, kwamba hautaona wapi utatokea msaada au wapi yatatokea mema. Kwa nini? Utakuwa na ukame ndani yako juu ya wapi yatatokea mema. Mema yapi? Kwa nini? Utategemea mtu yeye ndo awe sababu ya wewe kupata mema. Huamini juu ya Mungu kukupa mema, unaamini juu ya mtu kukupa mema, au kwamba okay, kwa sababu najuana na mtu fulani ako na nafasi fulani, basi ndiye atakayenipa connection ya mimi kuwa na mema kwenye maisha yangu. Oh, ni jambo linawezekana, lakini Mungu ndio inabidi awe wa kwanza. Kama nilivyosema, Mungu ndio atakayekuinulia watu kipindi baada ya kipindi, watakaofanyika msaada wa wewe kwenda hatua nyingine katika kila eneo. Lakini si hivyo tu, huu mstari wa 7 Biblia inasema hivi, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
Amebarikiwa. Alafu nasemaje? Anasema maana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji. Hiyo pia unaweza ukaona katika ile Zaburi ya kwanza, Biblia inazungumzia juu ya kwamba mtu yule ambaye anatafakari sheria ya Bwana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Kwani amesema ambaye hakusimama katika baraza la wenye mizaha. Kwa nini? Hakuketi katika watu ambao wanajitumainia wao na kutumainia vitu juu ya kuona mema na mafanikio kwenye maisha.
Fikra za shetani siku zote kuzimwagika wake, hajajua ninamiliki wanadamu.
Na si hivyo tu, kwa sababu Biblia inatuambia hivi, hutaona hofu wakati wa hali ujapo, hata ukipitia kipindi kigumu,
Jaribu miti miti misumari, lakini Asante Mungu
hautakuwa na hofu ndani. Kwa nini? Bwana yuko pamoja na wewe.
tena Bwana na jina
Biblia inasema hivi, naweza yote katika yeye anitiaye nguvu.
alafu
Uko mahali pagumu, uko katika bonde la uvuli wa mauti, hutaogopa mabaya,
anajigamba
kwa sababu Mungu ndani yako atakusemesha.
huyu ndo
Utaisikia sauti ya Mungu ambaye unamtegemea akikusemesha juu ya kwamba hili nalo litapita, na kwamba katikati ya hicho kipindi Mungu anakuwazia jambo gani. Kwani Biblia inasema hivi, Mungu anatuwazia yaliyo mema, na hawezi kujua mema ambayo Mungu anakuwazia kama umeacha kumtegemea, kama umeacha kumtarajia yeye. Na anasema hivi, bali hataona hofu wakati wa hali ujapo. Anasema bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua.
Kweli jana nimekosa,
Hata kama
sina
hali yako ya kimaisha ikabadilika ghafla ikachange, usiwe na aina fulani ya maisha uliokuwa nayo, maisha yako yakabadilika, usiwe kama ile hali uliokuwa nayo mwanzoni, bado ndani yako haitakusumbua, kwa sababu hautegemei vitu ili kuishi, bali unamtegemea Mungu ili kuishi, na unatarajia Mungu akuongoze juu ya namna ya kuishi, uwe na vitu uwe huna vitu. Ndio maana Paulo anasema anajua kuwa nacho na anajua kutokuwa nacho, lakini katika mambo yote amejifunza kumtegemea Mungu, si kutegemea aina ya hali yake labda ya kiuchumi na kadhalika. Na ndio maana watu wote wanaotegemea vitu, mali na kadhalika, mkumbuke Ayubu. Kama unakuwa mwangalifu, nagundua alikuwa na vitu vingi tele, hata vilivyoondoka hakupata pressure, hakufa kwa pressure, bali alimuona Mungu na kumtarajia Mungu ambaye alijua mchakato wa kwamba alimpa kidogo kidogo hadi akafikia katika ile level kwamba atamuinua tena baada ya mabaya haya. Kitu gani nataka kukwambia? Mungu ni mkubwa kuliko chochote, kuliko vyovyote, na Mungu ni mkubwa kuliko hali mbaya ulionayo, na Mungu ni wa thamani kuliko mali ulizo nazo au kuliko umaskini, ufukara ulionao. Mungu akiwa ni namba moja, kuna maisha ambayo utaishi bila kujali mtu atasemaje, kwa sababu ya hali ulio nayo. Hautajisikia vibaya kwa sababu utamjua kutokea kujua kwa Mungu, kwa sababu kwa asili mwanadamu ana pande mbili, ana mtazamo unaotoka kwa Mungu na mtazamo wa mazingira anayoyaona, wa jinsi ya mwili huu na kufanya maamuzi. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hamtegemei Mungu, akikuona na hali fulani ambayo ni mbaya, lazima kuseme vibaya. Lakini pia akikuona uko na hali nzuri kulingana na anavyotazama, lazima kuseme vibaya au kuseme vizuri. Anaweza kusema vibaya kama kutunga tu jambo kwamba mtu huyu kafanikiwa kwa sababu kwa kweli anatumia nguvu za giza, lakini inaweza ikawa sio kweli, na ikawa kweli pia ni sawa. Lakini kitu gani?
Mwanadamu ndani yake anaweza karuhusu yeye aishi kwa kumtarajia Mungu, kumtegemea Mungu, au aishi kwa kufuata mwili na namna ulimwengu huu. Ni uhuru tulio nao chini ya neema ya msalaba, lakini sikushauri sana kutumia hii ya mwili na ulimwengu huu. Tumia hii ya kumtegemea Mungu. Hii ni nzuri, inakupa usalama wewe na uzao wako. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema. Amen.